Welcome kwenye show za kibabe, welcome kwenye show za uzito mnene. This is Njaro Media na mimi ni reporter wako naitwa Josan King Son, Lovely Host kwenye show za uzito mnene. Habari kubwa zaidi ambayo nakusogezea ni kuhusiana na teuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hii ni baada ya mheshimiwa kuendelea kuamini vijana, and of course jana ilikuwa tunaazimisha siku ya malaria duniani, na of course story kubwa ni kuhusiana na teuzi ya Naseeb Abdul kwa maana ya Sheikh Mansour aka Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media na Wasafi Classic Baby, and of course moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika na dunia kiujumla. Lakini pia ni kuhusiana na akuwa peke yake Diamond, aliteuliwa pia mwanadada Zuena, and of course watu wengi tunamfahamu kwa jina la Shilole ama CEO wa Shishi Food na vitu kaa hizo bana. Sasa ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimestua sana jamii na kufanya watu wawe excited na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini vijana na kuendelea kuwapa nafasi ya kuitumikia nchi kwenye maeneo mbalimbali, ukiondoa kwenye zile kazi ambazo wanazifanya, kwa sababu tunao wasanii ambao wameendelea kupata nafasi na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwenye nafasi mbalimbali za kiutumishi. Kwa haraka haraka tu nikisema nipitie, Nikki wa Pili amekuwa mkuu wa wilaya and of course anazidi kufanya vizuri kwenye wilaya ya Kibaha. Jokate pia Mwana FA tunampongeza pia, amekuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. And of course mziki una take over, sanaa ina take over, watu wanazidi kuaminiwa, wasanii wanazidi kuaminiwa katika kujenga nchi. By the way, story kubwa zaidi baada ya teuzi ya Diamond Platnumz ni kuhusiana na kile ambacho alikishare kwenye Insta story yake, ambapo aliandika, jamani mtaniua na haya maombi yenu ya vyandarua, uteuzi wenyewe ndio kwanza mpya, na hashtag sio kila homa ni malaria. And of course watu wameenda viral sana, watu wameenda mbali zaidi. And of course onekana mwamba tayari kashaanza kupokea maombi ya kuhusiana na kwanza kutoa basi zile maswala ya vyandarua. What I see, mwitikio wa jamii ni mkubwa, and of course shabaha ya mama akukosea kuwateua Diamond Platnumz, Shilole kuwa wajumbe wa baraza la kutokomeza ugonjwa wa malaria nchini. And of course matumaini yetu kwao ni makubwa sana kwa kutumia fanbase yao na mashabiki waliokuwa nao, ujumbe wa kuendeleza vita mapigano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Tuna imani jamii itakuwa na awareness ya kutosha. And of course sisi kama Njaro Media, Njaro TV tunaendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutokomeza ugonjwa wa malaria. And of course tunaendelea kusisitiza kuwa si kila homa ni malaria. Hivyo ukipata homa hakikisha unaonana na daktari kwa vipimo zaidi. My name is Josa Love Horse. And of course kwenye MRC na kwenye mitambo pia alikuwa Anderson the Underman, and this is Njaro Media. Unaweza kuungana na sisi kwenye YouTube channel yetu ukasubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata maudhui yetu. Usisahau pia kutufollow kwenye social media platform zetu zote, Instagram, Twitter and Facebook. Ai, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha unahabarika, unaburudika. And this is Njaro Media, wakala wa hizi kazi. I'm out.